Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kwa sasa kinachoendelea kusemwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Harmonize amechanganyikiwa fulani hivi, wengi wanadai wakidai amekuwa ni mtu wa kujitilisha huruma sana sana sana, na yote ni kwa sababu ameaibua malalamiko ya kudai haki zake kutoka Mziiki na Wasafi. Lakini licha ya watu kumsema na kumsimanga kwamba anaongea kwa makusudi mazima ili kujitilisha huruma, Harmonize hajakatishwa tamaa na maneno ya waja mitandaoni. Instead ameendelea kupambania haki yake akitaka atambuliwe na kulipwa stahiki zake kama ambavyo amejaribu kuelezea. Kaendelea kutoa ufafanuzi, lakini pia ameweza kushare mpaka chati akiwa ameonekana kuchati na meneja wa zamani wa Alikiba Seven Mosha ambaye pia ameahidi kumsaidia. So hii issue ipo serious sana, japokuwa wadau wanaona kama utani, mashabiki wanaona kama masihala na wanamshambulia lakini yeye anakifahamu anachokifanya. Sanjali na kuwasiliana na Seven Mosha ambaye ni meneja wa zamani wa kwake Ali Kiba, pia ameendelea kushare masikitiko yake. Ameweza kushare ujumbe mwingine akisema, nahitaji watu watano ambao wako very royal kutoka Wasafi, lakini pia Mziiki na Wasafi na Mziiki wameshirikiana kwa pamoja kucheza na maisha yangu. Sijafanya chochote kibaya kwao, na ubaya unaanza pale tu mtu unapotaka jasho lako uisaidie familia yako kama wao wanavyofanya kwa kuzisaidia familia zao. Unawezaje kukaa na haki ya mtu anayoipambania miaka 3 unachukua wewe? Huogopi hata laana tu ya Mungu. Big bro Mwana FA. Sasa Mwana FA mnajua saizi kapewa uwaziri, unaibu waziri wa sanaa na michezo. So anaelekeza malalamiko yake huku akiamini Mwana FA ni mtu sahihi na anaweza akamsaidia kwenye hii issue. Akaendelea kwa kusema hongera sana na kuombea uanze na hili. Mama anajua kabisa wewe ni suluhu ya wengine. BASATA na COSOTA sijawahi kukusana chochote kile kwenye vyote ambavyo nimekuwa nikipublish kuhusu kazi zangu kwa miaka sasa. Lakini kuna watu kutoka Mziiki wamenipigia simu na kuniofa $25,000 na nimekataa kwa kweli, na nimerekodi mazungumzo yao. Akasema imagine I make nothing. Sasa anaeleza wamemuofa kiasi cha dola 25,000 za Kimarekani na anasema amezikataa kwa sababu ana deserve more than hicho ambacho wamemofa. Hii kesi ni kubwa, japo watu wanaichukulia kimasiala. Ngoja tuone itakapoishia, na mimi nakuhakikishia nitaleta update kwa kile kitakachotokea. Kwa sasa tu ni kuage nikikwambia bye bye.